Wazee na Watoto. Tutaanza na Mheshimiwa Rita Kabati, atafuatiwa na Mheshimiwa Regina Qwaray, Mheshimiwa George Malima ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili kuwa mchangaji wa kwanza jioni hii ya leo. Naomba nimtangulize Mwenyezi Mungu katika mchango wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na kuwapongeza Mheshimiwa Waziri Dr. Gwajima, Dr. Mollel na Mheshimiwa Waziri Mwanahamisi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu leo ndio siku ya hii wizara inayoshirikisha na mambo ya wanawake, naomba kwa kweli nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu, kwanza kabisa kwa kuwa rais ambaye amekuwa akituwakilisha vyema, lakini nimpongeze pia kwa hotuba yake ambaye alikuja kuhutubia hapa bungeni kuhusiana na mambo ya afya. Ametuhamasisha sana, lakini vile vile kumteua naibu waziri ambaye anashughulika masuala ya wanawake, wazee na watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, hii wizara siku zote tulikuwa tunaona inamezwa na Wizara ya Afya kwa sababu kuna mambo mazito mengi ya wanawake na watoto na wazee ambayo tulikuwa tunaona hata sisi wenyewe tukichangia tunaenda moja kwa moja kwenye afya, lakini tuna imani sasa naibu waziri wetu atachangamsha kuhakikisha kwamba anasikiliza changamoto zinazohusu wanawake, wazee na watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nimpongeze Mheshimiwa Rais, amewateua wanawake kwenye nafasi nyeti sana. Kwa hiyo nampongeza na nina imani kabisa tutawaunga wenzetu mkono na watafanya kazi vizuri, akiwemo dada yetu Jenista, dada yetu Umi, wote waliochaguliwa na mambo ya nje. Mheshimiwa Naibu Spika, pia niwapongeze hata nyinyi wabunge mliokwenda kuchukua majimbo ukiongozwa na wewe mwenyewe. Kwa kweli tunaona kazi kubwa mnayoifanya na tunawatia moyo, tuna imani kwamba wananchi waone kazi ya mwanamke, wanawake tunaweza, na tunasema kwamba kazi, mzigo mzito mpe mwanamke atauweza. Mheshimiwa Naibu Spika, niende moja kwa moja sasa, kuna vitu viwili nataka kusema. Jamani, wanaume mpo? Wanaume mpo? Niungane na wale waliosema jamani, hiki ni kipindi cha wanaume sasa kupima ukimwi. Tulikuwa na balozi wetu waziri mkuu ametuwakilisha vizuri sana kuhakikisha kwamba kwa wanaume wanapima, lakini wanaume bado hawapimi, wanatupimisha sisi wanawake. Wanaume wengi wanaishi na virusi, lakini wanakuwa wanatuficha, saa nyingine wanameza dawa hatuelezi, wanaweka sehemu nyingine. Kwa hiyo niombe kwa kweli kupitia bunge hili leo hii tuhamasishe wanaume wote wakapima, na tuanze na wabunge wote wanaume, muwakilishe wanaume wenzenu kwenye majimbo yenu, kwa sababu maambukizi mapya ni 40%, utakuta kwamba 80% ni watoto wa kike. Sasa niseme kwamba unaona kwa watoto wa kike wengi wanaambukizwa kwa sababu pia wanabakwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, watoto wa Iringa tuna kesi zaidi ya 400 wamebakwa. Kuna mmoja alibaka mwanaume, watoto 7 wamebakwa na mtu mmoja siku moja. Kwa hiyo kwa kweli niombe kabisa, pengine hata sheria ije, hata ikiwezekana kwa kweli sasa iangaliwe. Kule China watu wakiiba wanauawa, lakini sasa hawa sijui tuangalie adhabu gani, manake kitu kinachosababisha watoto wetu wabakwe kiangaliwe vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, wanasema kwamba nyumba ni choo. Sasa kulikuwa kuna kampeni ile kuhamasisha vyoo bora vijengwe kwenye vijiji vyetu. Hii ilikuwa inasaidia kwamba unapokuwa na vyoo bora inasaidia hata maambukizi yale katika maji, kwa sababu bado kwenye vijiji wananchi wanatumia maji ya kwenye mabonde, kwenye mito. Kwa hiyo unakuta maambukizi yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo nikuombe waziri mwenye dhamana kuhakikisha kwamba ile kampeni inaendelea, kwa sababu bado kuna kaya hazina vyoo bora. Mheshimiwa Naibu Spika, nielezee kuhusu bima ya afya. Kusema kweli, mimi niombe, naona leo wameongelea kuhusu bima ya afya, lakini niombe bima ya afya iongeze wigo wa matibabu. Kuna magonjwa ambayo yanawatesa sana wananchi, hasa magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa. Unaona wananchi wanatumia pesa nyingi sana, wengine ni watumishi tu wa kawaida, wengine hata sio watumishi. Unaona bima zile Bado hazimwezeshi huyu mgonjwa kwenda kutibiwa kwenye hospitali zetu, na wamekuwa wakipata shida na wanakuwa wakienda kule kwenye matibabu wanatakiwa watafute nyumba za kupanga. Kwa hiyo niombe serikali yetu hii iangalie wanyonge hawa ambao kwa kweli mara nyingi wamekuwa wakipata mateso makubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nielezee sasa, nijikite kwenye changamoto za mkoa wangu wa Iringa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli ni jambo la kwanza, Naibu Spika, jambo la kwanza ni hospitali yetu ya mkoa ina shortage kubwa sana ya madaktari bingwa kwa magonjwa mbalimbali. Karibu madaktari 7 yanahitajika katika hospitali yetu ya mkoa wa Iringa. Lakini pia hii CT scan mashine nilishaleta hata swali, ni tatizo kubwa sana kwa wagonjwa wetu pale mkoani Iringa, na nishukuru kwamba serikali imesema kwamba itaanza kuleta hizi mashine katika hospitali za rufaa. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, nielezee pia changamoto nyingine, ni mkoa una upungufu mkubwa sana ya watumishi wa sekta ya afya. Unaona karibu 62% ya mkoani kwetu bado tuna upungufu mkubwa, na katika hata baadhi ya wilaya, kwa mfano Kilolo, hospitali imeshakuwa tayari kabisa, lakini tatizo ni watumishi wa afya. Sasa niombe wizara sasa iende sambamba na hizi hospitali zinazojengwa iweke watumishi ili kuongoa changamoto. Lakini hao watumishi wamekuwa wakifanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Unaona wanafanya kazi kwenye maeneo hatarishi. Hata wakati wa COVID vifaa havikuwepo vya kutosha. Kuna wengine wameweza kupoteza maisha, lakini bado naomba serikali iangalie pia na swala la vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie pia kuhusiana na dawa MSD. Nilipokwenda, kwa sababu kuna malalamiko kwamba watu hawapati dawa, wanalazwa, lakini dawa zinakuwa hawazipati, inabidi tena waende wakatafute sehemu nyingine. Mimi niombe kwamba MSD jitahidi, kwa sababu ilibidi nifanye ziara kwenye hiyo hospitali ya mkoa, na nikakuta wanasema kwamba wanapeleka 50% ya yale makusanyo, lakini dawa wanazozipatiwa kule kunakuwa hakuna. Lakini sasa iwe kama zamani kwamba kama hakuna dawa basi waangalie labda kwa wale washitiri waruhusiwe kwenda kununua hizo dawa, kwa sababu imekuwa ni tatizo kubwa sana. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe pongezi kubwa sana. Tumekuwa na watu ambao wanasaidia sana, wanachangia tuseme, wanachangia wizara yetu ya afya, lakini bado sijajua kama serikali inawatambuaje. Kwa mfano kwenye mkoa wetu wa Iringa tunayo majengo ambayo yamejengwa na wadau wa maendeleo. Kwa mfano nichukulie kabisa, nimpongeze Mheshimiwa Asas, labda nitaje tu baadhi ya majengo ambayo yametajwa. Kuna jengo la benki ya damu, wodi ya watoto njiti na vifaa vyake, ICU unit, jengo la kiwanda cha viungo bandia, kuna kituo cha jengo la ustawi wa jamii na mengine mengi. Kwa kweli naomba tutambue michango ya wadau ambao wamekuwa wakisaidia hata bajeti yetu ya Wizara ya Afya.
Asante sana.
Asante, naunga mkono kwa 100%.
Kengele ya pili imegonga. Asante sana. Mheshimiwa Regina
Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali zetu za wilaya na vituo vya
Vyetu vya afya hakuna vyumba vya kuhudumia
watoto njiti. Watoto njiti
wanapopatikana wanahudumiwa locally, lakini naomba sasa serikali vya afya, hospitali zetu viwepo na vyumba vile vya kuhudumia watoto njiti pamoja na wataalamu wale wa kuwahudumia watoto.
hakikisha vituo vyetu za wilaya
Sambamba na hilo, kuna huduma ya phototherapy unit, wale watoto ambao wanapata homa ya manjano. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo yetu mengi hasa mkoa unaotoka mimi, watoto hawa wanapopata tatizo hilo la homa ya manjano, kiukweli hawapati hiyo huduma inastahili kwa sababu hatuna mazingira wezeshi, hatuna vifaa, hizo phototherapy unit hazipatikani. Kwa hiyo serikali ione namna gani basi wala hata hospitali zetu za wilaya na hospitali zetu za rufaa ambazo ni hospitali za mikoa ziwepo hizo phototherapy unit ili watoto wetu wanapopata tatizo hilo basi wahudumiwe kitaalamu zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niende huduma ya wazee.
zaidi kwenye
Kiukweli huduma hii ya wazee bado ni shauri serikali ione namna bora ya kuwahudumia hawa wazee wetu wa miaka 60 kwenda juu. Wazee hawa wanateseka mno wanapofika kupata huduma hizo katika hospitali zetu. Ukizingatia hospitali zenyewe hizi bado tuna upungufu mkubwa wa madawa. Lakini yule mzee anapohitaji ile huduma akijua kwamba serikali yake inamhudumia bure, anapofika ile huduma haipati, kiujumla wananyanyasika na kufedheheka hawa wazee. Mimi naomba tuwatunze hawa wazee wetu kwa sababu bado na wenyewe walikuwa vijana kama sisi. Sasa
wanapofika katika ule umri mkubwa, serikali naomba itusaidie kuhakikisha ile huduma inapatikana kikamilifu
basi ili wazee wetu nao waendelee kuishi wakiwa na afya njema.
afya
Mheshimiwa wenzangu walioongelea ya afya.
Naibu Spika, nami niungane na walio swala la bima
Kiukweli hili swala la bima ya afya ni kilio kikubwa. Hii bima ya afya kwa wananchi wote, bima kwa wananchi wote, bado kuna tatizo kubwa. Bado kuna tatizo kubwa. Tunaomba wizara sasa ione mkakati upya namna gani ya kuboresha hiyo huduma ya bima ya afya. Utaona hata mwitikio kwa wananchi unaenda kuwa mdogo kwa sababu mtu anapopata ile bima ya shilingi 30,000 tegemea anapata huduma katika zahanati au kituo cha afya, matokeo yake hapati dawa, anabaki na ile hali ambayo atabaki na ugonjwa wake.
kama ni mgonjwa
Lakini unapompa rufaa kwenda hospitali ya wilaya, anapata tabu ya kwenda hospitali ya wilaya kwa sababu hata nauli ya kwenda huko hana. Kwa hiyo yule mtu anaendelea kupata tabu huku akiwa mgonjwa, anahitaji kuhudumiwa, lakini huku anahitaji kutoa fedha zake ili aweze kupata huduma hiyo. Mimi naomba huduma hii ya bima ya afya iboreshwe ili walau kama kweli tunahitaji wananchi wetu wapate huduma kwa kupitia bima ya afya, tuwe serious na jambo hili ili huduma hiyo itolewe. Lakini nikija kwenye swala ya NHIF, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia huduma ya NHIF, watu wengi wamezungumzia humu ndani, ni kwamba huduma hiyo bado inatakiwa iangaliwe tena upya. Kuna baadhi za dawa ambazo ni muhimu zinatakiwa ziwepo kwenye huduma hiyo ya bima ya afya. Mfano, kuna dawa za kisukari, kuna dawa za presha ambazo ni muhimu wananchi wapate, tena ikiwezekana wapate bure, maana yake ni magonjwa ambayo ni yanajitokeza, sio magonjwa ya kuambukizwa. Kwa hiyo unakuta kwenye afya
ile huduma haipo bima ya na inalazimu watu wanaanza kununua
zile dawa, kitu ambacho sasa ni gharama, mtu anajiuliza kwa nini anakuwa na bima ya afya. Lakini lingine,
Mimi ni shauri kama itapendeza
serikali ione namna ambapo yule ambaye ni mchangiaji, tunakuwa na wale wategemezi. Sasa wale wachangiaji unakuta
mtu hana mtoto, hana baba, hana mama, hana mme, hana lakini yeye ni mchangiaji namba moja, lakini wakati huo anakuwa na mtu ambaye anamtegemea
mke, kama mlezi wake aliyemlea, bima inamkataa yule mtu.
lakini Mimi
nafikiri tuangalie mfumo upya, kwa sababu yule mtu ataendelea kuwa mtegemezi
kwake na ataendelea kumhudumia, na wakati huo bima ya afya, lakini hanufaiki, atanufaika yeye peke yake, wategemezi watakuwa hawajanufaika na huduma hiyo ya bima ya afya.
yule mtu anaendelea kuchangia
Sambamba na hilo, naomba nichangie swala la ukosefu wa vituo vya afya katika maeneo yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jitihada kubwa ya serikali, lakini bado maeneo yetu tuna changamoto kubwa ya ukosefu wa vituo vya afya. Mfano, natolea tu mfano katika mkoa wetu wa Manyara, wilaya ya Kiteto pale tuna vituo viwili vya afya. Sasa ukizingatia vituo viwili vya afya na zahanati 23 katika kata 23, Mheshimiwa Naibu Spika, kiukweli wananchi wetu bado wanafuata huduma mbali sana. Huduma hizi zisogezwe karibu na wananchi. Hata zile zilizopo hatuna vifaa tiba.
Wananchi bado wanateseka kwa sababu vifaa tiba havipo, lakini madawa hayapo, na wakati huo tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi wa huduma ya afya. Kuna zahanati zingine hata madaktari tu hawapatikani, wamebaki kuwa watoa huduma, hivyo inawalazimu watu kwenda hospitali zingine, lakini na wengine kukosa hiyo huduma ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana, nami naomba niunge mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa George Malima atafuatiwa na Mheshimiwa Martha Mariki. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wenzangu kuipongeza wizara hii ya afya kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika. Lakini na mimi naomba nichangie katika eneo la upungufu wa dawa. Kama ambavyo wenzangu wameeleza wengi, kuna shida kubwa sana ya dawa katika hospitali zetu, lakini hasa katika vituo vya afya na zahanati. Na mara nyingi vituo vya afya na zahanati viko vijijini, na kule vijijini ndiko watu wengi walipo. Upungufu huu umesababisha kumekuwepo na mrundikano wa maduka ya dawa katika maeneo ya vijiji, na kusema kweli maduka mengi hayana sifa ya kuwepo. Na hatari iliyopo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba hata wale wanaohudumia kuuza dawa zile hawana utaalamu wa kuuza dawa, na kwa sababu wako pembezoni wako vijijini, hawafuatiliwi. Kwa hiyo watu wetu wanakula dawa ambazo wakati mwingine zimepitwa na wakati, zime expire, lakini hakuna mtu anaweza kufuatilia mambo haya. Na hawa wamechukua advantage kwa sababu ya upungufu wa dawa. Wanajua kabisa kule kijijini hakuna dawa, kule kwenye zahanati hakuna dawa. Kwa hiyo wanapeleka maduka na hawaweki hata watu professional. Anajua akimweka professional kwanza hata